Nyingi za kupaza sauti tu. Ndugu zangu, mimi nimepewa nafasi hii ya kwanza kufungua, na katika kufungua tunasema machache, lakini kabla sijasema neno la kufungua, naomba nione vijana wa Bumbuli, kiwaacha wale wa chuo, wale vijana wa usharika wa Bumbuli. Unaweza ukawa umetoka Sinai, umetoka huko na huko, umetoka hapa senta ya usharika. Naomba msimame tafadhali. Simameni, simameni, nyinyi ndio wenyeji. Nyinyi ndio wenyeji. Basi nitasoma neno hili kwa kifupi kutoka waraka wa kwanza wa Petro sura ya 4 mstari wa 7. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7, neno linalosema, lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Nitarudia maneno haya. Lakini mwisho wa mambo yote umekaribia, basi iweni na akili, mkeshe katika sala. Labda niseme mambo mawili matatu. Moja, hakikisha usiku huu unakuwa ni usiku wa kubadilisha kitu fulani kwenye maisha yako. Vinginevyo usipoteze muda wako hapa, rudi nyumbani ukalale. Hata kama umetoka Lushoto, tutakutafutia kitanda. Tuna vitanda vitanda sehemu hapa na pale ili ulale, kuliko ukae hapa alafu usipate kitu cha kubadilisha maisha yako sehemu fulani. Si mnanielewa? Napenda sana kutumia hili swali. Hadi nimeambiwa huko nyumbani, baba unapenda sana kuuliza swali, sijui mmenielewa? Kwa sababu unaweza ukazungumza na watu wasikuelewe, na hasa katika kizazi hiki ambacho kelele ni nyingi masikioni mwa watu, vinavyoonekana machoni pa watu ni vingi, yani vitu vingi vinavuta usikivu wa watu. Kwa lazima uwaulize watu, hivi mmenielewa? Hilo ni la kwanza. La pili, hii ni ibada kama ibada nyingine, hata kama mfumo wake wa uendeshaji ni tofauti, lakini ndani ya mioyo yetu hii ni ibada sawa na nyingine zote ambazo huwa tunazifanya. Kwa hiyo ukiwepo humu ndani, uwepo kwenye ibada. Karibu ibadani. Vijana mlioko nje mnanielewa, maana wengine wako nje labda wanapiga story. Nimesema kama hujaja kupata kitu cha kubadilisha maisha yako, inawezekana mwingine hapa anapaswa leo usiku huu mpaka kesho ampokee nani jamani? Ndio, ampokee Yesu. Unajua, unapochunguza juu ya mkesha, jifunze kwa Bwana Yesu. Alipokesha usiku, asubuhi akaita wanafunzi. Kwa nini? Kwa sababu ule mkesha ulikuwa na matunda kwenye huduma yake. Ndio maana alifanya nini? Asubuhi alipoamka anawaita wakina Petro, wakina nani. Ni kama vile anayeokota okota. Wengine aliwakuta sehemu moja, unaweza ukasema hivi ni kweli Mungu alimuongoza? Ndivyo ilivyo. Hapo alipokuwepo walikuwa wamekusanywa na Mungu ili asipate shida ya kuwatafuta, sijui mwingine yuko Dar es Salaam, mwingine sijui yuko Arusha, mwingine yuko wapi. Anawakuta kwenye uvuvi pale Galilaya, anawaambia nifuate, nifuate, nifuate. Tena mwingine alipomfuata akasema na yupo na ndugu yangu. Anaenda kwa huyo ndugu yake, au huyu anamuita ndugu yake, huyo naye anaungana. Anapita forodhani huko, anatembea tembea tu, anamkuta Mathayo, anamwambia nifuate. Mathayo hakujiuliza maswali, akamfuata. Lakini matokeo yake haya yalizaliwa hasa na mikesha ya Bwana Yesu. Ndio maana nikasema hakikisha kwenye mkesha huu, kwenye ibada hii ya mkesha, unapata kitu cha kubadilisha maisha yako. Umsikie Yesu anakuambia twende sehemu fulani kwenye hatua ya maisha yako. Vinginevyo you will be wasting your time. Yaani utakuwa unapoteza muda wako. It's better ungebaki huko unalala. Na mimi napenda kuambia watu wazi kabisa yani. Na hapo naona Petro anasema basi muwe na akili. Hem, sema akili. Unaambiwa uwe na akili. Kwa lugha nyingine, iweni na hekima.
Kwa lugha nyingine, akili yako na ufahamu wako uamke, upate hekima, upate ufahamu. Sasa usije hapa ukawa huna akili. Hapa wote waliokuja mimi naamini ni watu wenye akili, na akili haipo hapa, iko huku moyoni. Sijui tunaelewana jamani? Alafu uwe na akili ipi? Ukeshe katika sala. Na sala nimesema katika upana wake sala maana yake ni ibada. Sawa sawa jamani? Ukisikia mtu anaenda sala, maana yake anaenda kwenye ibada. Mtu anafanya sala, maana yake anafanya ibada. Sasa katika hiyo sala kuna kuomba, kuna kushukuru. Yaani unajua Petro nani Timotheo anaambiwa vizuri na Paulo kwamba nataka dua na sala na maombezi na shukurani zifanyike kwa ajili ya wote. Dua na sala na maombezi na shukurani, hiyo ndio nini jamani? Ndio ibada nzima. Sasa na maneno mengine anaweza kuwa anarudia rudia kwa namna fulani, lakini humo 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 humo, manake hiyo ndio ibada yenyewe. Hakikisha upo hapa, usiwepo kwingine. Ndio maana umeuleta mwili wako hapa. Mnanielewa jamani? Hakikisha akili yako iko hapa na moyo wako uko hapa, kwa sababu hapa ndipo Bwana anaposema uwepo. Vinginevyo kama moyo wako uko kwingine, utakuwa hupati chochote kinachotokea hapa, kwa sababu ibada ni sasa na hapa. Sema sasa na hapa. Sasa na ni hapa. Na ibada yoyote lazima kuwe na imani ndani. Ndio maana nikasema hakikisha unapata kitu. Utakipataje ikiwa ndani ya moyo wako hakuna imani ya kupata chochote? Umekuja kwa sababu unasikia kuna kelele, umekuja kwa sababu nyingineyo kwamba watu wamekuja hapa, lakini uje hapa kwa sababu ndani ya moyo wako kuna mwaliko. Ibada yoyote unaoenda bila mwaliko haiwi ya faida kwako, inakuwa ni mzigo, inakuwa ni kupoteza muda.